Na ninamtaka insha Allah atoe neno yeye kuhusiana na Al-Firdaus. Mimi huenda nikawazungumzia vibaya au nikakwamisha kwamisha mahala. Nataka yeye mwenyewe aje inshallah hawazungumzie Firdausi wapo vipi. Hili mimi na wewe kama tuna jambo letu la msikiti au la madrasa la kisima, basi hawa mabwana wasimamizi wazuri sana. Walillahi alhamdu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika walhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Swaleh, tafadhali.
Asante, barakallahu fik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi kalimati almu'tasimin wa maqalati almutaharrizin wa a'udhu billahi min jawri aljairin wa kaidi alhasidin wa baghi adh-dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdin hamidin, amma ba'd. Kwanza kabisa tunapeleka shukurani zetu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia kuweza kulifanya lile ambalo tumelikusudia, na makusudio yetu ilikuwa katika ardhi hii ni kusimamishwa jengo hili ambalo sasa hivi tumo ndani yake. Sote kwa pamoja tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Vile vile tunamtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu, mjenzi wa kwanza wa msikiti, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tunapenda kuwashukuruni nyote Waislamu, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, ambao mmeacha shughuli zenu na kazi zenu mbalimbali mukaweza kujumuika na sisi leo katika kuipamba shughuli hii, na imepambika vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu akupambieni mambo yenu. Mwenyezi Mungu atulipe sote kila la kheri, na kila ambalo litaharibika huko nje wakati sisi tuko kwenye jambo lake Allah, tunamuomba Allah atutengenezee inshallah. Vile vile napenda kumshukuru ndugu yangu imamu mkuu wa msikiti huu Sheikh Fikiri. Mwenyezi Mungu naye amlipe kila la kheri, na masifa mengi alionimwagia hapa kwamba hatujala chochote, tumekula kidogo Sheikh Jidda. Waaminifu sana, naam, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuingize katika uaminifu huo inshallah. Kwa kweli toka siku ambayo tumeanza ujenzi wa msikiti huu mpaka leo tunakamilisha, mashaallah, tumeshirikiana naye vizuri mno. Hakuna sehemu ambayo tumehitaji msaada wake tukakosa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kazi kubwa sana ametusaidia, na si sehemu nyingi ambazo tunafanya project kama hizi tukaweza kupata msaada mkubwa kutoka kwa imam ama viongozi, lakini hapa ndugu yangu Fikiri ameonyesha mfano mzuri na mfano mkubwa ambao hatutousahau katika project zote za mbele ambazo tutaendelea nazo. Vile vile napenda kuishukuru familia hii ambayo imeweza kutoa ardhi hii kama ambavyo tumeambiwa, lakini pia wakaweza kutoa gharama zote za ujenzi wa nyumba hii. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na mzee wao, mama yao, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amponyeshe maradhi aliyokuwa nayo. Mbona wachoyo namna hiyo? Taamina basi hamtaki kuitikia. Ampe furaha katika moyo wake, amfanyie sahal katika mambo yake, ampe mapenzi na watoto wake, ampe shahada kabla ya kuondoka katika dunia hii, na amwekee hili katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Na leo kila ambavyo ninatizama na hizi sura ambazo baadhi ninaziona, inanijia sura moja kwa moja ya kipenzi changu ambayo nilikuwa nikimpenda sana na akinipenda sana, mzee wangu Muhammad Suleiman, Allah yarhamu. Wallahi nikitizama hizi sura ambazo mimi naziona, nahisi kama na yeye angekuwa hai tungekuwa naye amekaa pembeni hapo.
Mwenyezi Mungu ajalie kabri yake iwe raudha min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Na kwa hili ambalo limefanyika hapa bila kupunguza chochote, Allah ammiminie thawabu huko na kheri zote ambazo zitapatikana katika siku ya leo. Yeye pia aliwahi kuniita kwa mara ya kwanza baada ya kutolewa kwa njia hichi ofisini kwake, na tukazungumza kwamba Sheikh Saleh tutafutie mdhamini wa kujenga pale. Na kweli tulikuja tukaangalia katika harakati hizo, japokuwa zilichelewa kidogo, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akamchukua, lakini jambo hilo pia likachukuliwa tena na familia. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na tunawashukuru sana familia hii kwa kutuamini Jamiiyatul Firdaus. Wapo watu wengi, zipo taasisi nyingi, hata wao sio kwamba walishindwa kusimamia ila, lakini wametupa heshima kubwa ya kuweza kusimamia jengo hili, na sisi tumeithamini heshima yao hiyo waliotupa. Basi hatuna la kusema zaidi ya kuwashukuru kwa kuwa tunapata thawabu kupitia nguvu zao. Huu ndio Uislamu. Kila unachokifanya si lazima ukifanye wewe tu, hata ukimpa mwenzako nao unapata bila kupungukiwa chochote. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awawekee hili katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Lakini pia napenda kumshukuru ndugu yangu Zaki ambaye leo ameamka anaumwa sana na shingo kiasi kwamba ameshindwa kuja hapa. Kwa kadri nilivyombembeleza mpaka nimpitie akaniambia siwezi kufika, maumivu nilokuwa nayo makubwa sana. Mwenyezi Mungu ampe shifaa na yeye inshallah. Lakini pia napenda kuwashukuru mashehe zangu na wazee wangu mbalimbali, walimu wenzangu na Waislamu wote kwa ujumla, ndugu zangu kina Sheikh Rashid, Sheikh Salim wametoka Temeke huko, wamekuja nao kujumuika na sisi katika ufunguzi huu. Lakini sote kwa ujumla Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Na ndugu zangu waandishi wa habari hawa ambao nao huwa wanaandamana na sisi, wengine hata hatuwaaliki, lakini wakisikia tu taarifa wanakuja, basi nao tunathamini ujio wao na tunawaombea Mwenyezi Mungu awabariki katika kazi yao na jihadi kubwa hii. Jihadi ya sasa si jihadi ya upanga, jihadi ya sasa ni media hii. Wenzetu wanatangaza machafu mbalimbali, na sisi tutangaze khairi kama hizi ziwafikie watu ili tuweze kupigana na jihadi hiyo inshallah. Pia namuona imamu hapa wa Masjid Fatima pale Temeke maduka mawili, shemegi yangu vile vile amenichukulia dadangu huyu au ndugu yangu. Karibu sana shekhe wangu, takuomba japo mwisho uweze kutoa japo aya moja, sababu ni katika wanachuoni wakubwa kabisa. Alhamdulillah. Watukufu wa Islam, leo tumekamilisha ujenzi wa msikiti huu, msikiti ambao ulikuwa una jina lake hapo mwanzo, lakini tukaombwa jina hilo tuliweke pembeni na tuweke jina jingine jipya, kwa kuwa tuna jengo jipya la kufanyia ibada, mambo yote yawe mapya mapya kabisa. Na alhamdulillah, hata katika uongozi, kabla ya wiki moja tukufunguliwa msikiti huu, walikaa waumini wakafanya uchaguzi, wakachaguana. Kwa pia kuna uongozi mpya, japokuwa na wengine wamerudishwa wale wale, lakini kimefanyika kikao kipya kuchagua viongozi wapya. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi ambao watauongoza msikiti huu. Msikiti huu sasa unatambulika kwa jina la Masjid Al-Mustafa. Na Mustafa huyu sio jina la mtu wa kawaida kawaida. Aliyekusudiwa hapa Mustafa ni sallallahu alayhi wasallam, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi tunatakiwa tulienzi jina hilo kwa kuweza kufuata miongozo yote ambayo ametuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pale tunapokuwa na mikwaruzano ama kutokuelewana, basi turudi kwa Mustafa huyo sallallahu alayhi wasallam, yeye ndio ataturudisha, tutaweza kukaa sawa sawa. Leo dhamana kubwa ya wafadhili wetu ambao wametoa gharama za ujenzi wa msikiti huu, msikiti ambao sisi tulikuwa tunakadiria ni kiasi ya watu 250 hivi, lakini juzi wakati tunatandika zulia hili na kupata uhakika wa safu, ikawa tunaupima, mimi na ndugu zangu tunasimama tunapima, tukagundua msikiti huu unachukua watu 330 hapa ndani, kwa kuwa kila safu moja hii inachukua watu 30. 30 mara 11 ni 330. Tukaangalia na hii korido ya hapo nje Tukaona inachukua safu ya watu wanne wanaweza kujipanga. Ukipiga mara 11 manake ni watu 34. Jumlisha 330 tunapata msikiti huu unachukua waumini 374 ama 75 ama 370, tuwatoe hao wanne. Lakini bado pia kuna visehemu sehemu vilizunguka msikiti huu zina tiles mzuri, unaweza kutandika msala wako ikiwa msikiti umejaa na watu wakaweza kusali. Tunaweza tukasema makisio haraka haraka, takriban watu 400 wanaweza wakasali kwa mara moja katika msikiti huu. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri na atuwekee haya katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Msikiti huu leo tunaukabidhi rasmi kwa kuwa majukumu sasa ya wadhamini wetu ambao wamegharimu pesa zote za kujengwa kwa msikiti huu. Hawakuniambia nizitaje, mimi nazijua. Ukitaka kuzijua unaweza kunifuata baadaye, nitakwambia siri. Wao kazi yao imekwisha, kutoa uwanja na kutoa gharama za kujengwa msikiti huu. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku ya Kiyama hautanyanyuka mguu wa mja kwenda motoni au kwenda peponi mpaka aulizwe juu ya masala. Kila mmoja ataulizwa, na miongoni mwa masala ambayo tutaulizwa sisi binadamu, mmojawapo an malihi, ni kuhusiana na mali alizotupa Allah. Vipi tumezipata mali hizo na vipi tumezitumia mali hizo? Kwa ndugu zetu hawa watakuwa na majibu ya kumjibu Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, mali yetu tuliipata kwa njia hii, lakini pia tuliitumia katika njia hii, na sote ni mashahidi, leo tumejengewa kitu kizuri kabisa hichi. Jukumu hilo ndugu zetu hao wakatutwika sisi Jamiiyatul Firdaus, na wao pia ni wana Firdaus, ni wapenzi kabisa. Nakumbuka katika kuanzisha jumuiya hii, marhum Mzee Muhammad, Mwenyezi Mungu amrehemu, ndio katika watu wa mwanzo kujiunga pamoja na familia yake. Mwanzo ndo tunaona tuna members watatu, wanne, watano, sita, 10 mpaka wamefikia walipofika, ndio wa mwanzo. Wakaona kwa nini tuipeleke mbali, tuwape hawa hawa ndugu zetu. Kwa hiyo jukumu lile au dhima ile tukatwikwa sisi katika vichwa vyetu na tukaikubali kuibeba. Leo na sisi tumeivua dhima hiyo. Kitu kinaonekana hichi. Mimi nitapita hapa, labda niwe na hamu tu, seme bwana, Kimara kule kuna Masjid al-Mustafa, siku nyingi sijapita toka ulivyofunguliwa, hebu leo nipite. Nitapita hapa kwa hamu tu. Lakini sasa dhima hiyo leo tunaivika kwenye vichwa vya viongozi 8 waliochaguliwa wa msikiti huu, lakini pia tunaivika kwa waumini wa maeneo haya. Kwa mdhamini imekwisha, kwa Firdausi imekwisha, lakini kwenu viongozi wa msikiti huu pamoja na imamu mkuu na waumini haitokwisha hii mpaka kila mmoja aondoke aende kaburini. Sallu ala Muhammad. Haishi, haitofike mahala kiongozi akasema labda aondoke tena, aseme bwana mimi hapa, au asiteuliwe tena kuwa kiongozi wa msikiti huu, lakini itamkujia huyo aliyeteuliwa, na mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, mtakwenda kuulizwa juu ya neema hii. Hii ni neema kubwa sana, na kawaida yetu sisi binadamu huwa hatuoni neema ambayo tuko nayo mpaka itutoke. Yaani leo huwezi kuona neema ya mkono wala sikio wala jicho wala mguu, kwa sababu viko vizima vinafanya kazi. Kikiondoka kimoja tu ndo utakumbuka kwamba kweli nilikuwa na neema kubwa. Sasa leo viongozi na waumini wa hapa wanaweza wasione neema hii, lakini watakaoiona neema hii ni wakaazi wa vijiji jirani huko ambao wana misikiti mibovu, ndio watasema ndugu zetu kule Masjidil Mustafa wana neema kubwa sana. Kwa hiyo neema hii itakwenda kuulizwa, vipi mtawaongoza hawa waumini? Watu huko nje wanawatizama nyinyi, Vipi mtafanya dawa ya waliokuwa nje waingie ndani? Kwa sababu ikiwa nyinyi mtafanya dawa ya walio nje waingie ndani, wakati nyie wenyewe humu ndani mnagombana, sasa wale wa nje watasemaje? Wao wenyewe humu ndani wanagombana, wanapigana, sasa tukafanye nini? Na ndio maana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba, kuna baadhi ya Makuraish na makufari wa pale Maka na Mayahudi na makabila mengine walikuwa wakiingia katika Uislamu kwa tabia tu za Waislamu, wala hawajafanyiwa dawa. Wakiona tu zile khuluq za Waislamu, basi automatically wanakwenda wanasilimu. Sasa na sisi ikiwa tutakuwa na tabia mzuri na uongozi mzuri, automatically kuna watu watakuja kwa kuwafanyia dawa na kuna wengine watapendezewa na ule umoja wetu na mshikamano wetu na mapenzi baina yetu. Migogoro katika Uislamu ni jambo la kawaida sana. Watu kugombana ni kitu cha kawaida. Watu kukhtalifiana katika mambo ni kitu cha kawaida. Ndiyo Mwenyezi Mungu ametuumba hivyo sisi. Huwezi wewe kuishi katika dunia hii kama huna mgogoro, huwezi. Hata kama utaamua kwenda kuishi porini peke yako, hakuna mtu, basi utakuwa na mgogoro na nafsi yako mwenyewe. Kwani haijawahi kukutokezea wewe kuwa na mgogoro na nafsi yako? Wewe unataka hivi, nafsi haitaki. Sasa ije kwa kuishi na jamii na kuongoza watu, kwa ni vitu vya kawaida sana hivi. Kwa hiyo tunawatakia viongozi wa msikiti huu uongozi mwema na utunzaji mzuri wa msikiti huu. Misikiti hii inahitaji usafi wa hali ya juu sana, katika kuusafisha ndani, kusafisha vioo, kusafisha mafeni, kusafisha sehemu za udhu, sehemu za vyoo, lakini pia ipo sehemu hapa imeandaliwa ya kuoshea maiti, iko hapa. Zote hizi zinahitaji usafi, uwanja uliozunguka msikiti huu, na tuna kila sababu ya kuwa wasafi, kwa kuwa ipo hadithi ambayo inasomeshwa sana katika madrasa zetu, na ni hadithi ambayo ukipita chuoni utaisoma tu. Alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhif. Uislamu ni usafi wa kila namna, usafi wa nafsi, usafi wa mazingira, usafi wa mavazi, usafi wa kila jambo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wasafi. Lakini mara nyingi mimi huwa napenda kusema maneno haya katika kila funguzi kwamba msikiti huu haukujengwa kwa maneno. Msikiti huu umejengwa kwa kutumia fedha tena nyingi sana. Hivyo utunzaji wa msikiti huu hautohitaji maneno, utahitaji fedha. Na viongozi hawa 8 waliochaguliwa, imamu mkuu, katibu, naibu katibu na wengine, hawatoweza kuutunza msikiti huu. Wao ni wasimamizi wetu. Waumini ndio wanatakiwa watoe, wakishirikiana na hao maimamu, wakipata nao watoe. Kwa hiyo pesa zile zikichangwa, zikipatikana, ndio inatakiwa sasa tuweke budget. Lazima huu msikiti uwe na budget. Bila ya kuweka budget itakuwa tunakwenda shagala bagala, hatufiki. Kwa lazima viongozi wakae leo baada ya kukabidhiwa msikiti huu, wakutane, wafanye tathmini, dawa za kusafishia vyoo kiasi gani kwa mwezi, mafagio kiasi gani kwa mwezi, aro kiasi gani kwa mwezi, mafagio ambayo yatatumika na vitu mbalimbali vya usafi, gharama yake ni kiasi gani. Halafu mnakuja kwa waumini mnawaambia msikiti wetu bajeti yetu ya usafi kwa mwezi mzima ni kiasi kadhaa. Na waumini wakiona kazi ya usafi inafanyika, wakenda vyooni wanakuta safi, wakenda sehemu za udhu safi, ndani ya msikiti safi, na pesa watakuwa wanatoa. Mimi nawasifu sana Waislamu, ni mahodari sana wa kutoa, lakini pale ambapo wanaona kile wanachokitoa kinafanya lile ambalo limekusudiwa. Lakini na sisi Waislamu tujitahidini sana kuwa wasafi na kuwa wastaarabu. Wengi wanakwenda sehemu za udhu, mtu anafungua koki kwa nguvu, anaikandamiza, anavunja, wanafanya uharibifu. Baadhi ya waumini wako hivyo, na pia na watoto nao tuwaangalie vizuri sana. Lakini wengine huenda wakafanya uchafu hata kule vyooni, ambapo sala inaanzia kule. Ndivyo tunavyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukikosea kule chooni, hata kama utachukua udhu wako vizuri pale inavyotakiwa na ukaja ukasali sala ya khushu sawa sawa, sala yako haipo, kwa kuwa tayari ushaharibu kule, umechukua najisi kule imeingia katika mwili wako, au mwenyewe hujajiweka sawa. Kwa hiyo sala inaanzia chooni.
Kwa sisi ambao tunakwenda kutumia vyoo vile tuwe wasafi. Unaweza kwenda chooni shekhe ukamkuta mtu kapiga kitu juu ya, yani wewe unakwenda na kujisafisha na unaona bora niondoke tu kwa jinsi vyoo vilivyokuwa vichafu. Na mtu anakuwa na itikadi, sisi tunatoa sadaka, hawasafishi, sasa ndio uchafue. Au mwingine anaona kuna kizee kikongwe kinasubiri kufa tu, ndio vizee ambao vinasafisha msikiti. Hawatasafisha huko bwana, wachafu wale maimamu. Yani yeye kazi yake kulaumu tu. Na sisi tushirikiane. Ni fahari kubwa sana kusafisha nyumba ya Mungu. Leo tuangalie mfano mdogo tu. Mathalan, wewe uitwe na mheshimiwa yoyote wa nchi hii, awe wa rais, waziri mkuu, makamu wa rais, au tajiri yoyote yule mkubwa katika nchi hii, akupigie tu simu, Sheikh Jidda, njoo nyumbani kwangu, alafu akwambie naomba unisafishie kidogo hapa ofisi yangu au nyumbani kwangu. Sheikh, ni fahari si fahari hiyo? Tena unaweza ukapiga na mapicha ukatia kwenye Instagram, kwenye Facebook na kila sehemu, niko Ikulu nasafisha, niko kwa tajiri fulani nasafisha. Fahari kubwa kwako. Lakini hatuoni fahari sisi kusafisha msikiti. Mtu anaweza akaja akakuta msikiti mchafu wala asishughulike. Na hii ndiyo nyumba ya Mungu hapa ardhini. Mtu anaweza akaja hapa akakuta koki imeharibika wala asishughulike. Mwingine akakuta kitasa kimeharibika wala asishughulike, na mengine mengi. Akaona kuna watu wa kufanya, kumbe wewe ndo mfanyaji, ndo nyumba yako hii. Ni fahari kubwa kusafisha na kuitunza nyumba hii. Mwisho kabisa nataka kumalizia na kisa kimoja ambacho kimetokea katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mmoja ya vijana ambao walisoma dini vizuri sana, Mwenyezi Mungu alijalia akachukuliwa katika kijiji fulani hapa hapa Dar es Salaam. Baada ya kufika kwenye kijiji kile, akaambiwa wewe ndio utakuwa imamu na ndio utakuwa ustadh wa kufundisha watoto Qur'ani hapa. Yule bwana akaikubali kazi ile kwa moyo safi kabisa. Akafanya kazi ya kusalisha katika msikiti ule, akafanya kazi ya kusomesha watoto Qur'ani katika jengo lile lile la msikiti. Yule bwana alikuwa hana mke. Baada ya muda ikabidi aoe. Baada ya kuoa akapata mtoto wa kwanza, akapata mtoto wa pili. Lakini pale msikitini hakuna mtu anayemuuliza kwa chochote, anahangaika mwenyewe tu. Maisha yakawa magumu siku hadi siku inayoamkia. Yule bwana akenda kwa mmoja katika washauri wake, wazee wa msikiti, akamwambia, Shekhe, mimi hali yangu mbaya sana, sina kazi ninayoifanya zaidi ya kuwaangalia waumini wangu hapa. Time zote wakija subhi wananikuta, dhuhuri wananikuta, asiri wananikuta, magharibi na isha mimi ndo naowapeleka katika ibada zao. Ijumaa mimi ndo nawatolea khutba, Eid mimi ndo natoa khutba, watoto wao nawasomesha mimi, lakini hawanipi chochote ambacho kinanisaidia katika maisha yangu. Sasa mimi nafikiria kuacha hii kazi basi tena. Mimi nina ujuzi, katika ujuzi ambazo Allah tabaraka wa taala amenipa, nina ujuzi miwili. Ujuzi wa kwanza ni alhamdulillah, ni mzuri katika dini, ndio hii kazi ninayoifanya. Lakini ujuzi wa pili, mimi naweza kuendesha gari ndogo ama kubwa. Sasa nahisi kwa kuwa hata kutafuta riziki nayo ni ibada, bora niache hii kazi ya msikiti na kufundisha watoto, wacha mimi nikatafute gari niendeshe ili nipate kula yangu na watoto wangu na wazee wangu kijijini wananitegemea mimi. Yule bwana akesha kumnasihi, lakini jamaa akamwambia haiwezekani. Na huyu mtu ni sahiba yangu kabisa, namjua, lakini wasipendi kumtaja jina lake kwa kuwa ni maarufu, pengine watu wakamjua ni nani. Basi yule bwana ikabidi akaacha ile kazi. Watu wakija msikitini hakuna imamu, wanalalamika. Watoto chuoni wakawa wanazagaa, wanapigana, wanafanya vurugu, hakuna mwalimu wa kuwafundisha. Yule bwana Mwenyezi Mungu alimjalia akapata kenta. Kile kijijini kwao wanapoishi maji ni shida sana. Kwa hiyo lile kenta amepakia tenki la maji, anapita anasambaza maji katika majumba ya watu, riski inapatikana kwa mwenye gari na kwake anapata riski. Mzee mmoja katika ule mji akauliza, mbona imamu siku hizi hatumuoni?
Bwana mmoja akamfuata akamwambia, bwana imamu ameondoka kutokana na ugumu wa maisha. Maisha magumu sana, ana mke, ana watoto wawili, ana wazee wake, na hapa hakuna mtu anayemtizama, si katika waumini wala si wazazi ambao watoto wao wanasomeshewa Qur'ani hapa. Hivyo akamwambia, nakutuma, nenda kamtafute, ukimuona muulize, kwani huko analipwa shilingi ngapi kwa kazi hiyo anaoifanya? Yule bwana akaenda akamtafuta, siku hiyo akaonana naye, akamwambia, shekhe, kwani bei gani unalipwa kwa kazi unaoifanya hii? Akamwambia, bwana, mimi ninacholipwa hapa ni 200,000 tu kwa mwezi. Hivyo akamwambia naam. Akamwambia basi sawa. Kwa nini? Akamwambia nitakujua tu hivyo. Akarudisha ujumbe kwa huyu mzee ambaye amemtuma, akamwambia imamu anasema kwa kazi anaoifanya analipwa 200,000 tu kwa mwezi. Akamwambia sikiliza basi, mwambie aache hiyo kazi, mimi nitamlipa 300,000 kwa mwezi. Sallu ala Muhammad. Lakini nakuomba hii iwe siri baina yangu na wewe, usije ukamwambia mtu yoyote, na ikitoka hii nitajua wewe ndio umeitoa. Yule bwana akaambia nimekubali, sitoitoa. Basi yule mjumbe akaenda akamwambia imamu, bwana, utalipwa 300,000 kwa mwezi, achana na hii kazi ya 200,000, rudi msikitini, rudi madrasa. Yule bwana akaambia naam, mimi nafanya hii kazi lakini roho yangu inaniuma, siko huku ninakokutaka, nakutaka huku. Kwa kama nitapata hicho, kwa nini niendelee kukaa huku? Narudi. Yule bwana akarudi msikitini, akarudi madrasa. Basi kila mwezi ukifika tu, yule bwana anachukua 300,000 kutoka kwa huyu mzee, anampelekea yule imamu. Haizidi hata tarehe moja. Imamu hajui nani anatoa zile pesa. Basi ikadumu kwa muda mrefu sana. Ikafika wakati imamu yule, mwezi wa kwanza hamna kitu, mwezi wa pili hamna kitu, mwezi wa tatu hamna kitu. Akamfuata yule anayetoa, bwana, vipi, mbona siku hizi sipati kile kitu unamniahidi, na alhamdulillah kimedumu kwa muda mrefu sana. Akamwambia yule mtoaji amekufa. Inna lillahi. Mtoaji wa zile pesa kwani ulikuwa hutoi wewe? Akamwambia sikutoa mimi bwana. Nani alikuwa anatoa? Akamwambia kwani wewe miezi mitatu iliyopita ulimsalia nani hapa msikitini? Akasema yule mzee wa pale chini anauza mkaa yule. Akamwambia ndio yule yule. Kumbe 300,000 hizi zilikuwa zinatoka kwa muuza mkaa, Sheikh. Tena mkaa wenyewe sio wa jumla, mkaa wa makopo. Sallu ala Muhammad. Kisa hichi kimetokea katika ardhi yetu ya Tanzania, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Yule mzee anauza mkaa, akamwambia ndio yule, lakini aliniambia nisiitoe siri hii, lakini kwa kuwa ameshakufa hakuna neno mimi naitoa, kwa sababu kuna siri nyingi ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapa masahaba zake na akawaambia msizitoe, lakini alipokufa Mtume zikatolewa siri zile. Kwa na mimi nimekamata hapo. Yule bwana alilia. Vipi mzee huyu alikuwa anazikusanya hizi pesa? Mzee huyu alikuwa ameweka kisanduku. Alikuwa ameweka kisanduku nyumbani kwake. Akiuza mkaa anachukua shilingi 10,000 anaingiza mule. Kila siku anaweka 10,000. Zikitimia mwisho wa mwezi 300,000 anavunja kibubu anatoa, ndo anampa yule bwana, anampelekea imamu. Sallu ala Muhammad. Sisi hatuwezi kufanya hivyo. Visa hivi ni ibra liulil albab, vitupe mazingatio katika watu ambao wanaishi katika hali ya idhlali kabisa katika ardhi zetu. Hakuna kama maimamu na walimu wa Qur'an, wanaishi kidhalili mno. Na sisi tunakaa tunanyanyua mikono, rabbana atina fid dunya hasana rabbana taqabbal minna. Mungu ajibu kwa kuwa tumeacha ya kwake. Baadhi ya misikiti michache tu ndio unakuta maimamu wanalipwa vizuri, lakini misikiti mingi sana leo mtu mmoja anaweza kutuchunga ibada zetu wote hapa, lakini watu wote 330, 370 ambao tutajaa msikiti huu tunashindwa kumtizama mtu mmoja. Na tukija hapa imamu hayupo tunakasirika.
Tukija hapa siku ya Ijumaa hakuna wa kuhutubu, tunakasirika, lakini hatujui wanakula nini, wanaishi vipi, hatujui sisi, hatutaki kujua. Tuwekeni utaratibu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tubadilikeni. Msikiti mzuri, tusirudi tena kama alivyosema Imamu Mkuu Sheikh Fikiri, vikao vingi vilikuwa vikifanyika kwa Saleh Mwarabu. Mimi nilikuwa sijui anaitwa Saleh Mwarabu, ndio nimejua leo hapa Saleh Mwarabu. Basi ikarudishwa kikao tena huko kwa Sheikh Saleh kwamba jamani, tunaomba imamu wetu hapa mwalimu, itakuwa tena ukibebwa ujikaze, ndio misemo ya Kiswahili. Tujitahidini kuwalipa, yani hawa wanastahiki kulipwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana kufanya kazi, na hii ni kazi. Leo vijana wengi wa Kitanzania ambao wanakwenda kusalisha katika nchi za Kiarabu na nchi mbalimbali wanalipwa tena mishahara mizuri sana. Mimi kuna ikifika mwezi wa Ramadhani kama ambao uko mbele yetu hapa, kuna rafiki zangu wengi najuana nao huko, wananipigia simu, bwana, tunaomba vijana wakuja kusalisha tarawehe huko. Basi na pointi katika vijana wangu wanaosoma vizuri wale, wewe wanafanyiwa visa, wanakatiwa ticket, wanakwenda kule. Shekhe wakirudi hapa, wapo wamenunua viwanja kwa kusalisha tarawehe tu, wako ambao wamenunua pikipiki, wapo walionunua magari mwezi mmoja tu wa Ramadhani. Jinsi watu wanavyowathamini hawa. Leo shekhe imamu hapa miaka 20, miaka 10, shekhe hata kiwanja hajanunua kwa pesa ya waumini, na akivaa kofia mzuri tu shekhe, balaa ule mchango wa jana ule kanzu mzuri mchango wa wiki iliyopita. Wenzetu fahari kuwa na maisha mazuri. Kwa lazima tujifaharishe kwamba kwa kazi yangu ya uimamu ndo nimejenga nyumba hii, kazi yangu ya uimamu ndo nimenunua usafiri huu, iwe fahari. Watukufu wa Islam, tuishie hapa. Nadhani tumefahamika, ya kuzungumza ni mengi sana, na alhamdulillah msikiti leo umejaa. Mwenyezi Mungu ajalie ujae hivi hivi inshallah.